Huduma za kifedha ni sehemu muhimu kwa wananchi kujikimu na kujiendeleza kiuchumi na kwa kuchangia kwenye maendeleo ya uzalishaji, biashara na uchumi nchini. Pamoja na kukua kwa sekta ya fedha nchini na kuwepo kwa ongezeko kubwa la uboreshaji na usambazaji wa huduma za kifedha, bado sehemu kubwa ya wananchi imekuwa ikipata huduma za kifedha kwa kutumia mifumo ambayo watumiaji wanashindwa kulindwa kikamilifu kisheria.
Wananchi wengi walikuwa hawawezi kupata mikopo kutoka kwenye taasisi kubwa hizi za fedha kutokana na uwezo wao mdogo wa kuwa na dhamana, lakini utunzaji hafifu wa kumbukumbu, lakini pia uelewa mzima wa masharti na kanuni zinazotawala mikopo hii.
Huduma ndogo za fedha ni huduma ambazo zinalenga wananchi au watu wenye kipato cha chini na watu wanaofanya jitihada za kuondoka kwenye umaskini. Na umuhimu wake ni kwamba zinawasaidia watu kupata mitaji, lakini vile vile huduma ndogo za fedha zinakuwezesha mtu kupata bima, kuweza kukatia bima, unapaka bima ya afya, bima ya mazao, bima ya ajali, na lingine linaweza kusaidia kupata huduma za kuweka akiba.
Huduma ndogo za kifedha zimekuwa na mchango mkubwa kwa wananchi, hususan wa kipato cha chini, ikiwemo kundi la wanawake, vijana, wakulima na wananchi waishio vijijini, ambapo zimeweza kufikia na kutoa huduma kwa asilimia 70 ya wananchi.
Taasisi hizi ni muhimu kwa wananchi wa Tanzania kwa sababu ndizo taasisi pekee ambazo zinamfikia mwananchi wa mwisho yule ambaye yuko kijijini.
Pamoja na kwamba mimi ni mwalimu mstaafu, nimetumia sana huduma za kifedha, na huduma ambayo mpaka sasa hivi naitumia ni SACCOS. Huduma hii ya SACCOS imeniwezesha kufuga kuku, pia imeniwezesha kujenga nyumba, kusomesha watoto wangu hadi chuo kikuu na kuhakikisha kwamba maisha yangu yako katika hali nzuri.
Pamoja na mchango mkubwa ambao huduma hizi ndogo za kifedha zimeutoa, huduma hizi zimekuwa zikikumbwa na changamoto nyingi kwa pande zote mbili, kwa watoa huduma pamoja na wapokea huduma ambao ni kundi kubwa la wananchi.
Wakati nikiwa mwalimu, kuna watu wameletewa mikataba. Ile mikataba ilikuwa imeandikwa Kiingereza na lugha ngumu. Mwisho wa siku wakakuta kwamba riba yao ni 200% kwa sababu hawakujua kwamba athari yake ni nini. Mnapata mikopo haraka haraka, lakini watu waliumia.
Ukienda upande mwingine unakuta wananchi wenyewe kwa wenyewe walikuwa wakipeana hizo huduma ambayo isivyo rasmi. Kwa hiyo zimekuwa tu zikiendeshwa kiholela, kumekuwa kudhulumiana, na hata kama biashara hata kama ikianguka hakuna mfumo wa kuhakikisha kwamba wale watu wanapata haki zao.
Kwa kutambua changamoto hizi, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa huduma za kifedha walichukua hatua ili kuweka utaratibu wa utoaji wa huduma kwa kutunga sheria na kanuni zake.
Kwanza kabisa nchi iliona kwamba kuna umuhimu wa kuangalia sera nzima ya huduma ndogo za kifedha ambazo ndio kwa upande mmoja ndio zinazomfikia mwananchi wa kawaida kabisa wa Tanzania. Baada ya sera, basi nchi ikaona ni muhimu ikaweza ikatunga sheria, na sheria ikatungwa mwaka 2018, sheria ikawa imeshapatikana, na sasa hivi tunapoongea hapa tayari nchi kwa kupitia Bank of Tanzania wameshaweka kanuni ambazo zinatakiwa zianze kuwa rolled out.
Kwa kuja kwa hii sheria inaruhusu sasa zile mbadala nazo ziweze kutambulika na wale watumiaji wa hizi huduma waweze sasa kupata huduma ambayo inatambulika kisheria, inalindwa kisheria na waweze kunufaika zaidi na huduma hizi ziweze zikue.
Sheria hii imetoa mamlaka kwa Benki Kuu ya Tanzania na imewapa jukumu la kusimamia sekta ndogo ya fedha na kuweka utaratibu utakaoiwezesha Benki Kuu ya Tanzania kutekeleza jukumu hili kwa kushirikiana, lakini pia kukasimisha mamlaka yake kwa taasisi nyingine zinazohusika na sekta ndogo ya fedha ikiwemo Tume ya Maendeleo ya Ushirika na mamlaka za serikali za mitaa.
Sheria na kanuni hizi zinalinda maslahi ya watoa huduma, wahamasishaji pamoja na watumia huduma. Sheria hii inasaidia kuepusha migogoro kwenye shughuli za vikundi vya kifedha vya kijamii na biashara za huduma hizi kwa lengo la kuongeza tija za kiuchumi kwenye huduma hizi na kuwezesha kuinua hali za wananchi.
Kwanza kabisa italeta urasmi katika kutoa huduma za kifedha. Urasmi huu unatokana na ukweli kwamba watoa huduma mikopo, hasa katika mikopo, wengi walikuwa hawaangaliwi na mamlaka yoyote, kwa maana ya kuangalia vizuri zaidi namna ambavyo wanatoa hizi huduma kwa wananchi. Sheria hii inaanza kutambua mifumo mbalimbali ambayo wananchi wanatakiwa waiamini, kujenga uimara wa sekta ndogo ya huduma za kifedha kwa wananchi walio wa kipato cha chini. Wananchi hawa watapata taarifa rasmi kwa sababu sheria inatoa mwongozo wa taasisi za kifedha kutoa taarifa mahususi au tunaita transparency kwa wananchi au watumiaji wa huduma za kifedha.
Kwa sheria hii na utaratibu unaoweka, kila mtu amebanwa kufuatana na nafasi yake. Kwa mfano, mtoa huduma amebanwa kutokana na huduma zake. Kwanza inamtaka huduma ziwe bora, kuwe na uwazi. Lakini kwa mpokea huduma na yeye anatakiwa afuate kwamba kama ni mkopo achukue mkopo kufuatana na mahitaji yake na arejeshe. Kwa hiyo kilichofanya ni kwamba yenyewe imejaribu kuweka uwanja sawa kwa kila mshiriki kwenye hiyo tasnia.
Wananchi na watoa huduma wanao wajibu wa kufanya ili kunufaika na sheria hii mpya ya huduma ndogo za kifedha na kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora na zenye tija kwa wananchi na kuleta ukuaji na ustawi kwa watoa huduma.
Kwa kweli sheria pamoja na kanuni zake kutakuwa na mambo mengi sana, na hasa kwa watoa huduma. Lazima kuwe na mabadiliko ya utendaji na uendeshaji wa taasisi hizi au kampuni hizi ambazo zinahusika na utoaji wa mikopo. Kwa mfano, lazima wale watu ambao wanajihusisha au viongozi lazima wawe na sifa ambazo zimeoanishwa kwenye taratibu na katika sheria hii ya fedha.
Uwepo wa sheria hii utatuwezesha sisi watu wa huduma kutambulika kisheria, lakini kuvutia uwekezaji mkubwa, lakini kukopesheka kwa urahisi. Benki hazitatuogopa sana kwa sababu tuko rasmi. Tutafanya shughuli zetu kwa weledi zaidi, wateja watatukubali kuliko hivi sasa. Hatutapata shida sana na wateja wetu kwa sababu tutakuwa na maadili ambayo yanaongozwa na sheria.
Natoa wito kwa wananchi wenzangu, tuipokee sheria hii mpya kwa sababu sheria hii itahakikisha kwamba hakuna ubadhirifu kwenye hivyo vyombo na wananchi watafaidi kwa sababu itawatetea.
Kwa watu wote ambao wako katika tasnia hii ya microfinance, tuipokee kwa mikono miwili na nia ya kuiweka ni nzuri.
Kwa ujio wa sheria hii, taratibu na kanuni zake, ina maana biashara sasa zimepata urasimishwaji rasmi. Kwa hiyo wazingatie sheria hii na wafanye kazi zao kwa kufata sheria, taratibu na kanuni, na wataenda vizuri.